Kisketi kimepasuliwa mpaka huku, akiinama hivi kila kitu hadharani. Na siku za leo tunasifu, tunaimba, tunacheza na waimbaji hapo wanatuendesha. Haya, panua miguu, panua miguu, panua miguu, haya twende, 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 haya geuka, geuka, inama, inama, inama. Mavazi ya wamama hayana nidhamu. Wamama mnavaa mavazi yanatia aibu, hayajengi. Unavaa nguo hiki kifua chake kiko wazi, ukiinama hivi ziwa linatoka. Unakaa kinguo, ukinyanyua mikono, tunapoanza kuifanya ibada tunasifu Mungu, inua mikono, waimbaji wanasema haya haya, kila mtu mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, tunataka kumuinua Bwana sasa, inua, inua, inua. Ukiinua mikono hivi na kinguo chote kinaenda, kitovu kimetoka nje. Vijana wanaona, mabinti wanaona, na wanao wamo humo, na wakitoka kule nje watoto wenzake wanamtania, hivi mbona mamako nilimwona pale hivyo nyanyua mikono na likitovu likubwa, kumbe kuna wengine wanakuwa na likitovu. Mpaka watoto wanasikia aibu, kitovu cha mama yangu kimeonekana kanisani. Mavazi hayana star. Wamama watu wazima kabisa wanakuja kanisani, unaangalia kanguo aliko kavaa mule ndani, michoro yote ya nguo ya ndani inaonekana, na sio michoro tu, mpaka rangi. Unaangalia kabisa, mama fulani leo kapiga nyekundu, nakwambia kuanzia kitambaa, gauni mpaka ya ndani nyekundu, nimeona. Shule ya kwanza ni yako mwenyewe. Darasa la kwanza alihitajiki kanisani, alihitajiki kwenye familia, linahitajika kwako mwenyewe. Maneno, wamama leo wana maneno machafu, matusi. Watoto watajifunza nini kutoka kwenye kinywa chako? Wakija kuwa watu wazima watasemaje? Kuna utafiti katika psychology unasema ukitaka kujua mwanao atakuwaje atakapokuja kuwa mtu mzima. Kwa mfano, ukitaka kujua binti yako atakuwaje atakapokuwa ameolewa na yeye na nyumba yake, una haja ya kumwomba Roho Mtakatifu akufunulie. Tayari utafiti uko wazi. Na watafiti wanasema ukitaka kujua mwanao atakuwaje miaka 25 kutoka sasa, miaka 30 kutoka sasa, wanasema angalia maisha yako vile ulivyo, zidisha mara 10. Chukua na maisha yako vile yalivyo times 10. Kwa hiyo kama wewe una jeuri, unamjibu mume wako jeuri, unataka kujua mwanao akiolewa atamjibuje mume wake? Atamjibu jeuri mara 10 ya ile uliokuwa unamjibu wewe. Kama wewe una mdomo mchafu, unataka ujue mwanao akija kuolewa atakuwa na mdomo vipi katika jamii, utakuwa mchafu mara 10. That is a principle. Una project. Kwa hiyo unavyoishi leo ndivyo atakavyoishi mwanao kabisa. Mtoto aliyekuwa amezaliwa na baba mlevi akakulia katika mazingira ya ulevi, kuna 90% ya mtoto huyo pia akawa mlevi. 90% atakuwa mlevi pia. 4 generations zitapata mlevi. Kama baba leo ni mlevi, miongoni mwa watoto atakaowazaa na ameishi na hao watoto wamemwona kwenye ulevi, lazima atapatikana mlevi mwingine katika ile familia ya wale watoto wake. Lazima kuna mmoja atachukua zaidi. Kama baba alikuwa anakunywa chupa 10, huyu atakula 100. Kama baba alikuwa ni kahaba, kila mwanamke anamchukua, ana wanawake 5, 6, 7, 10. Miongoni mwa watoto wake kuna mmoja atachukua hicho kijiti, na hawatakuwa 10 kama wa babake. Zidisha mara 10. Mimi nishafanya counseling na mama mmoja, ananiambia mtoto wake alishangaa siku moja, mke ameachana, mke wa pili ameachana, mke wa tatu ameachana, mke wa nne ameachana, mke wa tano ameachana. Sasa hivi anakaa na wazazi wake. Siku moja mama akawa anafagia chumbani kwake, akakuta li counter book. Akasema hii counter la nini mwanangu asomi? Ni kijana mkubwa, akaanza kupekua.
Akakuta limeandikwa pale majina, orodha ya majina ambayo yule mwanaume ametembea nao. Kwa hiyo kila mwanamke akitembea naye anaandika jina lake pale. Mama akawa interested, akaacha usafi, akaanza kufungua lile kitabu, anaangalia jina, peji ya kwanza 10, 20, 30, anafungua tena 31, 40, 60. Alifika 102 akaanguka. Hakumaliza hata list 102. Mpaka wakati huo akasema, mwanangu, nilipokuwa naongea naye nikamwambia nipe historia ya babake. Give me the history of his father. Nitakwambia kwa nini. Ndio ilikuwa maisha ya babake.
Matumaini yangu umebarikiwa na mfululizo wa masomo ya uongozi yaliyoletwa kwako na mtumishi wa Mungu, Mchungaji na Mwalimu Peter Mitimingi wa huduma ya The Voice of Hope Ministry ya jijini Dar es Salaam. Vile vile unaweza ukajipatia nakala za masomo haya, yanapatikana katika nakala za DVD, VCD pamoja na audio CD. Usikose nakala hizi muhimu kwa ajili ya kumbukumbu na mafunzo zaidi ya uongozi nyumbani hata ofisini kwako. Kwa maelezo na ushauri zaidi wa masomo ya uongozi unaweza ukawasiliana naye kwa simu namba 0713 183939. Msikilizaji, karibu katika mfululizo wa vipindi vya masomo ya uongozi vinavyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Peter Mitimingi wa huduma ya The Voice of Hope Ministry ya jijini Dar es Salaam.
Mambo ya msingi kwa mwanamke kuyafahamu kwa ajili ya kuleta manufaa katika kanisa, familia na jamii kwa ujumla. Jambo la pili, mwanamke ni chuo cha mafunzo. Hazina ambayo Mungu amempa kwa mwanamke, Mungu ameweka hazina ya chuo. Mwanamke ni chuo cha mafunzo ya familia, ya kanisa, ya jamii. Na nimezungumzia, nimesema madarasa ambayo mwanamke anapaswa kufundisha ni haya madarasa matatu: familia, kanisa, jamii. Na hapo ndiko kuliko na shida. Haya madarasa yana shida. Kuna shida kwenye familia, kuna shida kwenye kanisa, kuna shida kwenye jamii, kwa sababu mwanamke hajatumia nafasi yake vizuri. Kuna hazina Mungu hajaweka kwa mwanaume, haipo kwa mwanaume, iko kwa mwanamke. Kama ilivyo kuna hazina ambayo Mungu hajaweka kwa mwanamke, iko kwa mwanaume. Sisi kwenye psychology tunasoma, kwa mfano nikija kwa upande wa mwanaume, kitu ambacho mwanamke hajapewa. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani ya mwanaume tu, mwanamke hata akijaribu kufanya kwa namna gani hawezi kuvifikisha. Mojawapo ni discipline. Mwanamke hawezi kutransfer discipline kutoka kwake kwenda kwa watoto. Discipline inakuwa transferred na mwanaume, baba. Baba ndo ana misuli ya discipline. Kwa hiyo wababa ambao mnaacha watoto mbali, mnawaachia wamama peke yao ndio walee watoto, watoto wale watamisi misuli ya discipline, kwa sababu ndani ya mwanamke hamna discipline, hana misuli ya kuambukiza nidhamu kwa watoto, iko kwa baba. Kwa hiyo baba akikaa mbali na watoto, watoto obvious definitely watakosa discipline. Na hiyo ni Biblia. Ukisoma Waefeso sura ya ngapi ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka pale wa 4, inasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Na pia inasema kuhusu wazazi, enyi wazazi waleeni watoto wenu katika, tena sio wazazi, imesema wa baba, maana kuna nafasi ya wazazi, kuna nafasi ya baba. Ile mstari wa 4 nazungumzia baba, enyi wa baba waleeni watoto wenu katika maonyo na adabu. Hivi vitu viwili hivi. Kwa nini Biblia haikusema enyi wazazi? Imesema enyi wa baba, specific kwa wababa, waleeni watoto wenu katika maonyo na adabu. Maonyo na adabu zinatoka kwa baba. Na kama uamini hilo, wewe muulize wa mama, wa mama wanafahamu hii. Katoto kadogo kanaweza kakamkimbiza mama na kasimsikilize.
Wakati mwingine naonaga mke wangu, wale watoto wadogo, unakuta mtoto ana miaka 3 anachezea kitu pale, unaenda unamuonya, mama anamuonya, anamwambia we acha kuchezea hiyo, we nani, we Geoffrey usichezee hiyo. Kale ka Geoffrey kakisikia sauti ya mama, hata amwangalii kwamba tu kwamba mama anaongea, wala ageuki, anaendelea tu kuchezea. Hiyo mara ya kwanza mama anarudia, Geoffrey nimesema acha. Geoffrey aangalii. Mara ya tatu mama asema, Geoffrey nadhani unataka nikuchape sasa, unataka fimbo eh? Unataka fimbo eh? Geoffrey aache. Mara ya nne unaona mama anasema, ehe, sasa naona wewe unijui, ngoja sasa nitafute fimbo. Mama anakuwa anatafuta tafuta fimbo. Pale ndo Geoffrey atageuka. Hata acha, ila atageuka kumwangalia mama, unatafuta kweli hiyo fimbo? Na mama huyo akishapata ile fimbo, sasa mara ya tano ndo anasema, ehe, sasa wewe ngoja nikufuate. Mara ya tano ndo Geoffrey atakimbia kutoka pale. 5 times. Discipline ya mama, kiwango cha discipline cha mama kiko chini sana. Hiyo misuli ilihamishiwa kwa baba. Kwa hiyo baba lazima wakae karibu na watoto kujenga ile misuli ya discipline. Sasa mtoto huyu muangalie baba. Wakati mwingine mama na mke wangu anahangaika naye, anaongea naye, mtoto wala
DMENDTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.